Ukiacha wale ambao timu ya taifa, wale ambao hapo timu ya taifa wamekamilika kwa 100% kuelekea kwenye Mapinduzi Cup.
Yeah, kwenye 100% wale ukiacha wachezaji ambao wako national team ni takriban nane. Wachezaji ambao wana injury ni wawili ambaye ni Hamza pamoja na goalkeeper Kamara. Waliobaki wote wapo kwenye kikosi.
Sawa sawa. Kwenye hii michuano pengine kuna wengine wanaweza kuwa na ile perception kwamba hii ni kama mazoezi tu. Nyinyi squad yenu mnaenda kucompete ama na nyinyi mnaichukua tu kama ni sehemu ya kujiandaa na michuano ya kimataifa?
Hapana, kwa sababu ukisema kwamba tunaenda tukushiriki kama kushiriki, kwanza ni kutokuyaenzi Mapinduzi, la kwanza. La pili na kutokuyapa heshima mashindano yenyewe. Kwa hiyo maana unapoyapa heshima maana yake ni kwamba lazima unaenda kushiriki kuhakikisha unapata kile ambacho unacho. Lazima tunaenda kuonyesha, sababu Simba sio lazima wangetupa Simba kama hawataki timu ambayo inakuja kufanya kama bonanza. Ile sio bonanza, ni timu ambayo ni mashindano ambayo yanaendelea kama kawaida. Kwa sisi kama sisi tunayatilia maanani. Kwanza ukumbuke kama nilivyosema awali, tuna technical staff wapya. Ni sehemu ya kuona wachezaji. Wachezaji nao ni sehemu ya kumuonyesha mwalimu kitu gani ambacho anacho. Kwa hiyo tunayachukulia kwa umuhimu mkubwa, tunayachukulia kwa maana kubwa, na vile vile tunaenda kuonyesha ushindani.